Tuendelee na Kurasa. Kuelekea kilele cha maadhimisho ya Siku ya Sheria Duniani ambayo kilele chake kitakuwa kesho Februari 2 jijini Dodoma, jamii na wadau wamewataka watendaji waliopewa dhamana ya kusimamia haki kuepuka rushwa ambayo imesababisha watu wengi kudhulumiwa ama kucheleweshewa haki zao. Baadhi ya wanafamilia waliokuwa wamedhulumiwa nyumba yao kwa kipindi kirefu wameshukuru serikali licha ya mgogoro huo kudumu kwa muda zaidi ya miaka 20, wakiomba watu wenye matatizo kujitokeza ili kushughulikiwa matatizo na kero zao.
Kwa maofisa mbalimbali, mawakili nchini Tanzania, legal officers, wanasheria nchini Tanzania, paralegal nchini Tanzania au parasocial, ni kwamba moja, tufanye kazi kwa kuzingatia misingi ya kizalendo.
Nikabidi tena nde nikakimbilia mahakamani tena. Ndio nikenda kwa mkuu wa mkoa, kenda nikazileta hizi habari, kaenda mchakato mchakato mpaka tena tukafikia hapa. Uamuzi tena ukaamuliwa, nikapata nimepewa nyumba yangu.
Tunaadhimisha siku ya sheria duniani kitafanyika kesho. Tunashukuru kwamba tumepata mafanikio. Matatizo haya ni mengi sana na yanakuwa yanachukua muda sana.